Na Rais William Ruto, mradi wa kitaifa wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo la Musikoma eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma umeanza rasmi, wakazi kaunti hiyo wakitarajiwa kunufaika kupitia ajira kutoka kwa mradi huo.
Serikali imeweka miradi kadhaa kwa kaunti ya Bungoma. Tuko na hii site ambayo ni tunaita Kanduyi 1 ambayo tunapigia gavana wetu asanti sana kwa kutupa hii smart city ili tuweke huu mradi hapa. Tulitaka tutumie hii nafasi tuweke nyumba ziwe nyingi. Wakati ule tulikuwa tumeweka nyumba kidogo, lakini tunaona opportunity kama hii ni kuhakikisha nyumba ziwe nyingi na pia kuweka mahitaji ya wale watu wa Bungoma ile inatakikana hapa. So hiyo ndio imechukua muda kurekebisha the designs na kila kitu, alafu ndio tumemalizia na tukaleta contractor leo kwa site. Pia tuko na mradi wa Kanduyi Airstrip ambayo pia tunaenda kuweka another smart city hapo na nyumba 2,000 na zile vitu zingine tuseme zitahitajika hapa Bungoma.
Kulikuwa na marekebisho na improvement ya designs ndio tuweze kuwa na manyumba mingi, tuweze kuwa na manyumba zaidi ya 300 tunaanzisha hapa wakati wa leo, na tuko hapa na contractor kuweza kuweka wazi vile inatakikana kazi kuendeshwa.
Tunawasihi wananchi wale wako katika idara ya kufanya mambo ya useremala, wale wanafanya mambo ya welding, wale wanafanya mambo ya inaitwaje fabrication, wakuje katika hii project waone vile watajiunga ili waweze kupata kazi. Na pia hii project inaandamana na ile plan ya President Ruto ya bottom up economic transformation agenda.
Na tumefanya pongezi sana na shukuru kwa serikali kwa kupatia hii nafasi ya kujenga hizi nyumba ambaye itasaidia Wakenya wengi kupata mapato, kwa sababu maneno ya housing ni kitu ambaye imesumbua watu wengi sana. Our people don't have good quality homes, and when he articulates such kind of projects, it is not only creating homes but it's also creating opportunities ya watu kupata kazi. Tunatarajia tutaajiri watu wengi hapa sana. Kwa kila siku tunatarajia tutakuwa na karibu watu 300.